Nakumbuka nilikuwa bado sijaanza shule. Nikaanza shule. Sio yote na masuala ya shuleni nini, kuna michezo ile. Kuna ile michezo ile. Kwa hiyo mtu unakuwa mnaingia mara nini, mnachukuliwa chukuliwa tu ile mradi kuangalia vipaji vya watoto. Sasa kwa sababu nilikuwa najua ule historia ya mpira ule unikutaga tumboni, kwa nikaa naogopa sana mpira.
Au sio?
Lakini wakaniweka nicheze mpira siku hiyo. Sasa nikaa natamani sana kile kitu cha mtu unakuta kwamba anaenda pale anakimbia anakimbia afu anaweka kichwa namna hii, akaweka kichwa namna hii, mpira unagonga hapa afu goli. Mzee, na mimi nikaona kwamba sasa hapa si ndio penyewe. Nipo pale kwenye 18 pale kwenye gearbox pale. Mzee ukapigwa mpira pale. Na hapa sasa nilikwenda kumalizia. Mzee pale ulivyokuja nikaweka kichwa. Sasa mimi sikuelewa rafiki yangu. Da! Ule mpira kuja kutoa kama jiwe rafiki yangu. Nikaona hapo nikaona kama vile shingo ishaingia sasa, shingo imezama humu ndani, mimi nataka kuingia humu. Oya. Yaani mimi sikutamani tena kucheza mpira. Nikatoka pale nikawa naomba watu wanivute shingo. Shingo ishazama humu, ishaingia humu. Yaani kichwa kinataka kiingie tumboni mzee. Ah! Nikaona sasa huu mpira huu mbona kama vile mpira utaniua. Nikatoka siku mpira nikawa wananivuta shingo hivi. Wanavuta hivi. Wanavuta hivi kidogo ikatoka toka kimtindo.
Inyoke au?
Ah! Yaani kutoka siku sio na shingo yangu inaonekana kama vile fupi kimtindo. Hiyo ni kwa sababu ya mpira. Umeona bwana?
Au sio?
Lakini sasa nikaona sio kweli. Hata inawezekana ni matukio ya kawaida. Watu wakanifundisha kwamba wewe mwanangu unasikia wewe unazingua. Ukifika pale nitakuwa ukaze kichwa, alafu unakaza kichwa afu ndo unakuwa unapelekea namna hii kuendelea kufunga.